Okay, mambo vipi? Swahili Builders hapa. Leo tunaleta project tuliyoanza nayo from scratch na tumefikia hapa ilipo. Hii ni project iliyokamilika, tunasema a full furnished completed project, yaani mpaka bakuli na vijiko. Hiyo ndo project iliyokamilika. Unaingia humu ndani na begi lako la nguo tu, na unaweza ukaingia ukaanza kupika mchele, ukatengeneza ugali safi ukala. Hii ni project ambayo tumeendelea nayo kwa muda, na maana halisi ya designers au architect maana yake ni kwamba unaanza kuchora ramani from scratch ukiangalia end result. Kwa hiyo kila unachokiona hapa kilikuwa designed kwenye karatasi na ni uaminifu wa mteja aliotukabidhi sisi kuhakikisha tunatimiza kila tulichokichora, kuanzia furniture layout ya jengo itakavyokuwa, aina za furniture zitakazokaa ndani, size na ukubwa wa makochi yatakayokaa ndani, everything ambayo kilikuwa detailed kwenye michoro yetu basi kimetimizwa kwa 100%. Hakuna hata 1% iliyoachwa kwenye mradi huu. Kila kitu kimefanyika, kila kitu kimewekwa katika standard ambazo yani za kimataifa. Wewe ambaye unaendelea kututafakari na kusubiri tuone tunafika wapi, basi nadhani hii ni sehemu nzuri ya kutupima kama tumeweza kufanya kazi kwa kiwango hiki kwa muda huu na mpaka tumefika level hii na nyumba ikakamilika kwa staili hii. Sasa sijui utataka kuona nini tena. Mi nadhani tumeshathibitisha kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi na tuna uwezo wa kufanya kazi bora na kazi nzuri, kazi zenye viwango. Hapa tulipewa project from scratch, tumeanza nayo na tumefikia hapa ilipo. Project imekamilika, project haina kashikashi, rangi ni za kisasa kabisa. Tuna mamarito, tuna velveto, tuna gold paint, tuna aina nzuri ya ceiling forcing, tuna mapazia safi kabisa ya kisasa. Tumeweka design nzuri ya taa, kuna warm yellow lights, kuna white lights, kuna taa kwa ajili ya tunaita sconce light ambazo zinakaa kwenye ukuta, wall light. Tumeweka vitu ambavyo vinaremba nyumba. Tumedesign everything accordingly. Carpet ina match na rangi ya ukuta, kochi ina match na rangi ya tiles, mapazia yana match na rangi ya ukuta. Hiyo ndo inaitwa designing. Kwa hiyo unapofanya designing, ukimaliza kujenga, usimsahau mchoraji wako. Most of the time alikuwa ameshafikiria hivi vitu vyote unavyovifanya. Basi hapa ndo kilichotokea, manake furniture zilizowekwa ndani zimematch na design iliyomo ndani, zimematch rangi, zimematch everything, mpaka vibakuli vyetu vimematch design iliyopo ndani. We Mtanzania unasubiri nini kututafuta? Sisi ndio wataalamu wa mambo, hakikisha unatutafuta.